Kuniandikia kwenye mitandao akasema, Pastor, tumia maneno ya busara. Kuna lugha unatumia sio za kistaarabu. Nikasema wanaonilazimisha ni nyie. Nikasema badilikeni muwe na maisha matakatifu muone kama narusha mawe. Na mimi nitakuwa nawahubiria injili ya kuwatia moyo. Waliowachimbia mashimo watachumbukia. Lakini sasa hivi nimekuona wewe ndio mchimba mashimo. Wewe ndio unawachimbia watu mashimo, ndio unasema tufukie yale mashimo. Ndio maana nikwambia ukija kwenye mkutano huu usiseme naenda kusikiliza navyowashughulikia. Akina nani? Nashughulika na wewe. Nashughulika na wewe. Ndio maana kuna wengine walikuwepo jana, leo wamekwepa dozi, lakini tulimalizana nao jana. Na wengine kesho huenda hawatafika. Ndio maana nimeona na wao nimalizane nao leo. Hata kama utasema sitakuja kesho, lakini mshale cha unaondoka nao. Na mahubiri ya Mgogo na yakwepa wapi? Sasa hivi kwenye mitandao yamejaa. Hata usipotaka wanakutumia tu punch. Kuna vijana wangu, kuna kijana wangu anaitwa Alphonse Kusaga, mpaka saa hizi yuko online. Anarusha mahubiri haya, anaitwa Alphonse Kusaga. Na kijana wake wanasaidiana na Ibrahim Ndunguru. Sasa hawa wanakataga tule tu vipande, zile ngumi za uso. Yaani nalia pa. Alafu mtu mmoja aliniambia, mbona kwenye zile punch hatuoni vifungu? Nikamwambia vifungu kwenye ngumi. Vifungu kwenye ngumi za uso haiwezekani. Yaani ile unaipata nzima nzima. Kile kimekatwa kama ile sugar cane. Huko anasema miwa. Miwa. Umewahi kuwaona wale wanaouza miwa barabarani wanakata vinani? Mbona mnanunua hamuulizi kwamba majani yako wapi? Mbona hamuulizi kwamba mbona hatuoni mizizi roots? Mbona hatuoni? Kwa nini mnakula miwa bila majani, bila mizizi? Alafu mnataka panchi zangu mkutane na vifungu, mkutane na nini? Zile ni ngumi za uso. Ikikutandika kakae sawa. Amen. Ndio maana wengi hapa pastor ameuliza wangapi wanafahamu Mgogo? Sio kwamba tumeonana live, lakini tunakutana kwenye social media. Kwenye account ya Pastor Daniel Mgogo, Facebook, Instagram, sijui YouTube, vyote viko humo. Amen. Hallelujah. Wangapi wanasikia amani kusikia injili kama hii? Unasikia amani? Unasikia amani moyoni? Unasikia amani moyoni? Muda wangu na wenyewe unakimbia. Si kama maisha. Njoo chungulia hapo. Chungulia hapo kama naongeza ngapi sasa? Si umeisha? Sasa tunafanyaje sasa? Kuna wengine huko wanasema nafuu umeisha. Maana alikokuwa naenda, alikuwa anaenda kushughulika, alianza. Maana mtu mmoja aliniambia, yani shida yako wewe unazungumza vitu vidogo vidogo. Niliwaambia yale makubwa nimewachia pastors. Hawa ndio wadili na yale makubwa. Washughulike na ndoto. Ukitaka upenyo, ukitaka kunini, sijui nini dipa, maombi ya kufunga. Haya nimewachia hawa. Mimi nashughulika na nyumba ya yule mzee. Nashughulika na salari ya yule mzee. Kwamba utaua baba wa watu kwa pressure. Kwa ndio maana nisema wewe ukiwa na moyo ulioponyeka, ukiwa na moyo uliotengenezwa, ukiwa na moyo ulio na antivirus, sio tu faida kwako, hata sisi wenyewe tunafaidika. Maana tutaishi na mtu aliye sawa sawa ambaye hana virus. Lakini sasa usipotengenezwa unatuweka sisi kwenye mazingira magumu. Maana tunakaa na mtu ambaye ni shida. Wewe fikiria mtu ana moyo mbovu alafu ndio mumeo. Ana moyo mbovu alafu ndio mke wako. Umewahi kuishi na mama mwenye moyo mbovu? Utaukumbuka ule mstari unaosema heri kulala kwenye kona ya Kuliko kulala kwenye nyumba na mwanamke mgomvi. Unajua wengine hamjawahi kunyanyaswa na wamama. Ndio maana nikisema hivi unasema, hey, mke wangu, hey, she's so sweet. Hey, hey. Kuna wanaume wanateseka. Ni vile wanaume hatuwezi kwenda kituo cha polisi. Wanaume huwezi kwenda kujieleza kwamba unaenda kituo cha polisi, hey, hodi, hey, hey, tukusaidie nini? My wife. Eh? Your wife. Hey, amefanyaje? She's beating me. Eh? What? Hebu niambie, kale kachina kakiamua kakuzabe makofi, unaweza kwenda polisi? Yaani kakikuzaba unapaka tu makofi, unasema tu kwa mkono wa Bwana. Hayo mengine na kwa siri yako. Wanaume hatusemi. Sasa nimekuja msemaji wao. Niwatetee wanaume wanaoteseka. Niwatetee wanaume wanaotamani kukimbia nyumba. Niwatetee. Ndio. Hivi nafikiri wanaume wote wana uhuru wa kukumbuka kifo cha Yesu? Si alisema kuleni kwa ukumbusho wangu, ile Lord's Supper. Kwa unataka nisemeje sasa mimi? Unavyoniangalia unataka nifafanue nini sasa? Nifafanue jambo gani? We kijana wewe, handsome boy wangu, unataka yani mimi niseme nini? Niko mbele ya watu na wengine wananiangalia mitandaoni, nifafanue nini? Yaani wewe unafikiri sina hekima kabisa, imeisha kabisa? Kama mtu hajanielewa, muone bishop. Yuko hapa bishop, mwambie alimaanisha nini Lord's Supper? Kwamba kuna wanaume hawakumbuki kifo cha Yesu. Kwenye makanisa yao hawashiriki ibada ya Lord's Supper. Halafu unamgomea mume wako asikumbuke kifo cha Yesu, wakati unajua hata wokovu wenyewe ni nusu nusu tu. Hivi nafikiri huyo mwanaume utampata kweli? Kuna tukanisa twingi tuko huko tunasubiri watu wawashirikishe Lord's Supper. Alafu unacheza na Mkristo wako. Muone kwanza. Ndio. Sasa mawazo yenu yote mnafikiri tunalala hapa. Simama. Simama. Wangapi wanasema kesho nitakuwepo? Kunyosha mkono ni kitu kingine, lakini umekubaliana na mafaili. Faili la ibada liko hai. Faili la mikutano hii liko sawa sawa. Ukikiriki, tusipokuona kesho tutajua faili imefanyaje. Inamisha kichwa chako. Tafakari maneno haya. Nimeyaongea kwa lugha nyepesi, kwa lugha ambayo umeyasikiliza ukiwa umefurahi, lakini nazungumza vitu vigumu katika lugha nyepesi. Hebu tafakari maisha yako. Angalia moyo wako, maisha yako yalivyo. Haya maneno huenda ni maneno ya kinabii. Mungu ameona namna ambavyo shetani ametafuna moyo wako. Ametafuna moyo wako, huna amani wala huna raha. Mpaka wakati mwingine unajiona kama binadamu mwenye mikosi duniani. Unajiona huna furaha kabisa. Ulikuwa unatafuta sababu kwa nini maisha yako hayaendi? Kwa nini maisha yako hayana amani? Kwa nini familia yako imekaa kwa mateso na magomvi kila wakati? Kwa nini maisha yako hayana raha? Ni kwa sababu shetani ameweka virus wake. Wametafuna maisha yako. Lakini leo tunataka tukuombee. Leo tunataka tuombe kwa ajili yako ili neema ya Mungu ije juu yako.
Mungu aponye moyo wako, ayaponye majeraha, aponye yale yote ambayo shetani ameharibu maisha yako, amekuingiza kwenye mateso. Unanisikiliza redioni, unanisikiliza kwenye TV, unanisikiliza kwenye Facebook na YouTube, unanisikiliza masaa haya, lakini Mungu alipenda nilete ujumbe huu, ujumbe kwa njia rahisi kabisa. Umesikia kila ambacho Mungu ametaka niseme na wewe, na sasa yuko tayari kuponya maisha yako, tayari kuponya maisha yako. Kuanzia leo Mungu anataka kufanya kiumbe kipya, na mimi niko hapa mtumishi wake. Nataka niombe kwa ajili yako, nataka nikuongoze sala ya toba, sala ya toba, sala ya msamaha, sala ya matengenezo, sala ya kutengeneza na Bwana, ili moyo wako uwe sawa, moyo wako uwe safi. Kama shetani alikuwa ameuharibu, moyo wako uwekwe sawa sasa. Hivi ninavyoongea unasema ni kweli mchungaji, kuna vitu umeongea vilikuwa vya kinabii juu ya maisha yangu, umetabiri juu ya maisha yangu. Kuna vitu utafikiri naishi na wewe, kuna vitu utafikiri mtu amekusimulia, kumbe Mungu ameniona. Na mimi nataka niombe kwa ajili yako sasa. Nataka niombe kwa ajili yako mtumishi, nataka niombe kwa ajili yako mtu wa Mungu mpendwa uliyekuja, na wewe unayetusikiliza redioni ukiwa umeinamisha kichwa chako, wewe unayetusikiliza kwenye YouTube, unayetusikiliza kwenye TV, kama uko tayari na wewe uliyeko mahali hapa, nataka niombe kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili yako sasa. Wale wote wanaosema mchungaji niombee, niombee jioni ya leo, omba toba kwenye maisha yangu, Mungu anitengeneze. Wewe kama uko mahali hapa, nataka nikuombee. Na wewe uliyeko kule nyumbani, wote mnaotaka maombi, hebu inua mkono wako juu namna hiyo. Unataka nikuombee, inua mkono wako juu. Hata kule nyuma nyosha tu. Unasema mimi niko hapa mchungaji, niombee, niko tayari, uniombee, niongoze sala ya toba. Roho wa Mungu amesema na maisha yangu, Roho wa Mungu anasema na maisha yangu, nataka nikabidhi maisha yangu kwa Bwana Yesu. Mko wengi sana mlionyosha mikono. Hebu naomba mchukue nafasi ya ujasiri. Sogea karibu yangu hapa hapa, tuweke mstari hapa mmoja. Wote mlionyosha mikono, sogea tu hapa. Sogea hapa mbele. Wote mlionyosha mikono, sogea tu hapa mbele, wape nafasi. Njoo tu, usiogope. Njoo uliyekumenyosha mkono, nataka nikuombee. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Njoo, usiogope. Sante vijana, sante kina mama, sante wadada, sante. Sogea tu hapa mbele, panga mstari hapa. Panga mstari hapa. Panga mstari hapa. Hata kama ulichelewa kunyosha mkono, lakini unasema mchungaji, maneno haya yalikuwa ya kinabii, yameponya moyo wangu kuanzia leo. Nataka niponywe. Nataka Yesu anibadilishe, anifanye kiumbe kipya. Hebu tusogee kabisa hivi. Mzunguke kabisa hivi, mzunguke kabisa mje. Yes, yes. Wapange watu kabisa. Watu wengi sana wanakuja. Watu wengi sana wanakuja. Na wewe uliyeko nyumbani unayetufuatilia, na wewe unayetufuatilia huko nyumbani, na wewe ungana pamoja na waliopita hapa mbele. Na wewe hapo hapo ulipo, kama upo sebuleni, kama uko kwenye gari, kama uko mahali popote, ungana pamoja na hawa waliokuja hapa mbele, ambao wanataka tuombe kwa ajili yao, wanataka Yesu abadilishe maisha yao, wanataka kukabidhi maisha yao kwa Yesu. Yesu aweke antivirus kwenye maisha yao, ili adui aliyekuwa anatafuna maisha yao, aliyekuwa anaharibu mioyo yao, aweze kuondoka. Kuanzia sasa wapokee maisha mapya. Sogea na wengine, maana wako wengine ambao wana sita sita, wanasikia sauti mbili kwenye moyo wake, niende nisiende, niende nisiende, hivi nikienda pale mbele itakuwaje? Na mimi hili sio kanisa langu. Unajua tukiweka mkutano nje ni wa kila mtu. Tukiweka hapa hii hema tumefunika tu kwa ajili ya jua na mvua, lakini huu mkutano ni air crusade ambayo inamhitaji kila mtu. Na ukimpokea Bwana Yesu ni faida kwako wewe, usipate tabu. Usiseme hii ni mkutano wa deliverance. No, wameshautoa nje, ni wa watu wote. Njoo hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Njoo hapa mbele mara moja, na kusubiri una sita sita katikati ya mawazo mawili. Kuna wazo linakwambia nenda, kuna wazo linasema hapana. Nenda hapana. Njoo mara moja hapa mbele na kusubiri. Hivi ninavyoongea umekosa amani. Huna raha kabisa. Mapigo ya moyo yamebadilika. Kuna kitu kinakwambia nenda mbele. Kwa nini shetani anakwambia usiende? Sogea hapa mara moja. Asante mnaokuja. Asante mnaokuja. Sogea mara moja. Asante mnaokuja. Sogea mara moja. Tunakusubiria ndio tuanze maombi. Tunakusubiri mpaka ufike hapa. Ndio tuanze maombi. Sogea, njoo. Asante. Makofi na vigelegele kwa ajili ya watu hawa. Wanakuja kwa Bwana Yesu, wanakuja kukabidhi maisha yao kwa Bwana Yesu. Sogea mara Wengine hao. Ongeza makofi mengi, maana watu wangu wa muhimu sana. Wanataka tuombe kwa ajili yao. Asante sana. Asante sana. Nataka niwaongoze sala hii. Alafu baada ya hiyo Bishop atawaombea maombi. Atawaombea maombi hapa Bishop. Unaona mlivyo na ofa? Bishop anashukuru Mungu kwa ajili yenu. Mimi nawaongoza sala hii. Weka mkono wako kifuani namna hii. Hapo kwenye moyo. Fatisha maneno haya kwa sauti. Sema, Bwana Yesu, umesema na maisha yangu. Umesema na maisha yangu. Nami kwa unyenyekevu nimesikia ujumbe huu. Umegusa maisha yangu. Kuanzia leo na kukaribisha Yesu kwenye maisha yangu na kukiri Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. E Yesu, nisamehe, nitakase, maisha yangu yaoshwe na damu yako Yesu. Kuanzia leo nifanye mtu mpya, niwe kiumbe kipya. Baba, nisamehe dhambi zangu zote ninazokumbuka na ambazo sikumbuki. Futa zote kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunipokea, nishike kwa mkono wako. Amen. Tulia wakati Bishop anakuombea. Tulia wakati Bishop anakuombea. Tulia mahali ulipo.
Yes. Let us pray. Our God and our Father, Father of our Lord Jesus Christ, you who does all things well, in whom there is no error. Thank you for that word. It is the word for now. It's the word for today. Almighty God, let it be a seed that has fallen on good ground. Isiwe ni mbegu ambayo imeangukia mawe na miiba na kando ya njia. Iwe ni mbegu ambayo imeangukia rotuba. Let it germinate and grow and bring forth a hundredfold according to your word. Almighty God, the enemy shall not steal that word. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Now may the blessing of the Lord, which only makes rich, adds no sorrow, rest upon each and every one of these wonderful souls. Rest upon each and every one of us under this tabernacle. In the name of Jesus Christ of Nazareth, I thank you and I bless you. We receive the word. We receive the impact. We receive the transformation. We give you glory. We give you honor. In the mighty name of Jesus Christ, our Lord, our Savior, our soon coming King. Somebody shout amen. Somebody shout amen.
Makofi kwa Bishop. Tunaomba tuliopita mbele wote tutakutana na wachungaji. Sasa Michelle, umekuwa mwenyeji, unaongozwa na wachungaji wenyeji. Ndio uzuri wa kuja kwenye mikutano. Wachungaji wenyeji wote, tunaomba wote tuliopita mbele tuende hapo nyuma. Kuna hema, tuna maneno mawili matatu ya kujenga na kukutia moyo. Usiogope. Twende wote pale.
Twende wote pale. Twende wote pale. Twende wote pale. Tusaidie huyu. Yes. Amen. Amen. Wakati hawa tumeomba mambo mawili kwa wakati mmoja, salvation lakini pia na baraka za Mungu kwenye maisha yao. Amen. Sasa tunataka wale ambao wewe ni mgonjwa, unatamani tutamke neno juu yako. Unatamani tutamke neno. Kuna maumivu kwenye mwili wako au biashara zako haziendi, kuna vitu haviko sawa, familia yako inakusumbua, unataka tumuite Bwana, na wewe kimbia hapa tukupe nafasi. Maana tulisema waleteni wagonjwa tutawaombea. Kwa hiyo hatutaki kufanya ujanja ujanja kutokufanya. Hii ya magonjwa na wenye shida hatubembelezi sana. Ukiona kukaa na magonjwa yako ni mtaji, unapata sukari, nyama, unaweza ukabaki nayo. Lakini ukiona magonjwa ni mateso, njoo hapa tutamke jina la Yesu, Mungu akuweke huru. Kama wapo ambao wanataka tuombe kwa ajili yao. Yes, kimbia mara moja. Biashara yako inakusumbua, una maumivu kwenye mwili, ndoa, watoto, unatamani tutamke. Wachungaji tuko wengi hapa, tutakuombea. Kimbia mara moja mbele wakati praise wanaimba hapo, weka mstari hapa tuombe mara moja. Njoo tufanye haraka. Njoo tufanye haraka tutamke. Na wengine mnatufuatilia mitandaoni, unaumwa, una shida yoyote, na wewe tunatamka neno juu yako. Hapo hapo ulipo sebuleni, hapo hapo ulipo nyumbani kwako, kuna kitu kinaenda kufanyika hapo hapo ulipo. Watumishi wa Mungu, tusogee, tunyoshe mikono juu ya watu hawa. Tutamke kitu juu yao. Tutamke kitu juu ya watu hawa. Kanisa, nyosha mikono juu ya watu hawa. Tamka neno la kinabii. Mungu akikwambia ombea, kuna watu wanatafuta afya zao ziko sawa, wengine biashara zao, wengine ndoa zao, wengine kuna vitu vinawasumbua. Tamka neno kwa ajili yao. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, hawa ni watoto wako. Wengine ni wagonjwa, wengine wana shida za kifamilia, wengine wana mateso kwenye maisha yao. Baba, natamka neno la uzima kuanzia sasa. Mateso yaliyo kwenye miili yao, maumivu kwenye miili yao, katika jina lako Yesu Kristo. Wengine wanatufuatilia mitandaoni, wanaumwa, wamelazwa, wana magonjwa, wana mateso, wana uvimbe kwenye tumbo, kwa jina la Yesu aliye hai. Wengine wanatufuatilia mitandaoni, wanahitaji watoto, matumbo yao yamefungwa, yakafunguliwe sasa, wakapokea watoto katika jina la Yesu. Wengine biashara zao zimestack, lakini sasa tunatamka kufunguliwa, tunatamka kuwekwa huru, tunatamka kwa damu ya Yesu, tunatamka kwa jina la Yesu, tunatamka kuanzia sasa roho ya uzima itembee katika miili yao katika jina la Yesu aliye hai. Mateso, maumivu kwa jina la Yesu, achia miili ya watoto wa Mungu hawa, achia familia zao, achia maisha yao kuanzia sasa, wawekwe huru, wafunguliwe, wapokee uzima katika jina la Yesu. Sante Baba kwamba unaenda kuwaponya. Sante kwamba unaenda kuachilia uzima ndani yao. Sante kwamba sasa hivi tunaachilia uponyaji kwenye miili yao kwa jina la Yesu aliye hai. Na wote walioko nyumbani, Baba, waguse huko huko waliko, waguse katika jina la Yesu, waponye tangu sasa. Wengine wamelala kwa muda mrefu, wengine wana shida kwenye maisha yao. Baba, kutana nao, waguse kuanzia sasa. Mkono wako wa uponyaji ukatembee kwenye nyumba zao, ukatembee kwenye biashara zao, ukatembee kwa watoto wao. Kuanzia sasa wapokee nguvu ya uzima. Baba, naomba hata kwa ajili ya watu waliokuhudhuria kwenye ibada hii, wote walioko ndani ya tenti hii, tunaachilia muujiza wako, tunaachilia uweza wako, tunaachilia nguvu zako, tunaachilia kibali juu ya watu wote waliokuwepo mahali hapa, wote waliohudhuria ibada hii, wamekanyaga tenti hili. E Bwana, achilia muujiza kwenye maisha yao, achilia miujiza kwenye miguu yao, achilia miujiza kwenye mikono yao, achilia miujiza kwenye huduma zao. Baba, wabariki wote waliokanyaga ndani ya jengo hili, ndani ya hema hii, waponye kwa jina Uzima, wakawakute ni wazima, wakawakute wako sawa sawa. Sante kwamba Yesu unatenda muujiza wa mabadiliko kwenye familia zao. Wengine kazi zao zilisimama, kila kitu kilisimama. Yesu, kuanzia sasa tunatamka kufunguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu wote tuseme amen. Kanisa tuseme amen. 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 Mungu akubariki sana. Bado tupo kwenye utangulizi. Tulikuwa tunaongezea tu kidogo pale. Kesho tunaendelea. Kesho usije peke yako. Hakikisha angalau umebeba watu. Wengine mna Mungu amewapa usafiri. Weka vitu vyako vizuri kama unaogopa kuibiwa. Toa lift kwa majirani. Waambie tuna mkutano twende, na wapeleka na gari yangu na warudisha. Kwa sababu hao majirani wakipona uko salama wewe. Unajua sasa hivi umefuga mbwa, umeweka walinzi na nini, unaopambana nao ni nani? Si ni hao. Sasa wakiokoka wote, yani utakuwa salama. Sasa usije peke yako. Waambie usafiri upo, nitakuwa nawapeleka, tunarudi wote. Wakati mwingine bora kugharamia usalama wako. Ndio, hao watu wakiokoka uko salama. Si umeona mama yule baba anavyokupa pressure. Akija baba yule jirani yako anapokupa pressure kwa bibi yako. Sasa kiokoka salama kabisa. Koreta kesho watu, usije peke yako kama umeandikiwa sindano hospitali. Uje kama unakuja kusikia neno la Mungu. Amen. Kwa Mungu awabariki sana. Nimkaribishe mchungaji awe na maneno machache ya kusema, alafu tuonane kesho. Mungu awabariki sana.
Amen. Jamani, tumpigie Yesu makofi ya maana. Jamani, hayo makofi hayatoshi. Nasema mpigie Yesu makofi ya maana hapa ndani. Amen, amen. Bwana asifiwe. Nasema tena Bwana asifiwe. Umebarikiwa usiku wa leo. Nauliza hivi, umebarikiwa usiku wa leo? Kesho utakuja hapa tena. Amen. Naomba sote tusimame kwa miguu yetu. Sitaki kuwaweka hapa zaidi ya masaa hayo. Sitaki kuwaweka hapa zaidi ya masaa haya ambayo tayari tumeshatumia. Wachungaji, naomba mweze kutoka. Wachungaji, wangapi walikuja na sadaka? And I'll tell you for free. Naomba kila mmoja unisikie. Gharama ya mkutano huu ni zaidi ya shilingi milioni 1. Pana watu wamekuwa wakiugharamia. Mtu anatokea, kwa mfano, kufikia jana pana mtu alitokea akasema Jumapili tunatumia choo 7. Akasema hizo choo 7 Jumapili imeisha na Jumapili ijayo. Akasema mimi nimejitolea kuwa baraka katika mkutano huu. Sadaka tunazozitoa hapa, tunazozipokea hapa, zote zinaishia kwenye mkutano. Hatujaja kutengeneza fedha. Wala mikutano hii si ya mchungaji Kokonyo. Deliverance Church ni shirika ambalo lina uongozi, lina utawala wake. Na kama branch ya Deliverance Church Kenya hapa nina uongozi kanisani. Kwa hivyo hakuna hela inaletwa hapa kwamba hii hela itaondoka na mchungaji Kokonyo. Hivi masanduku yamefungwa namna hiyo, unafikiria niko na funguo zake mfukoni kweli? Takaa mpumbavu sana. Kwa hivyo usije ukatoa sadaka ukihisi ni mchungaji Kokonyo tunasaidia. Hapana. Tuna mahitaji mengi. Mkutano huu tuliuandaa kwa imani. Na nitasema kama jinsi ilivyotamkwa katika siku zile, hata msio na wasiwasi, pengine kuna mtu kwa anaombewa ama ni mtoto, chochote kile. Au ni mtoto? Okay, chochote. Huyo ni mtu yuko salama huko, msio na wasiwasi. Mikutano hii ina gharama kubwa. Tulichukua hatua ya imani. Wewe ukatokea ukasema mchungaji, labda kesho Jumatano Jumatano ni kesho? No, kesho ni Jumanne. Jumatano mimi nitawapatia bahasha hapa. Yote unasema mkutano imekuwa ya baraka. Pana watu ambao wamegharamia kumleta mchungaji Mgogo mpaka hapa. Kuna mtu ambaye aligharamia kumleta dada Upendo Nkone ambaye anawasili usiku wa leo. Inawezekana labda amefika, labda yuko kwenye hema kule. Wachungaji wetu wawili niliwatuma waende wakampokee na kumleta. Na kila siku mahali hapa panalindwa, panalindwa mchana, panalindwa usiku. Tuna wachungaji tunawapokea na kuwa baraka kwao. Naomba usikie neno ile, special wale wameokoka, uwe wa Deliverance Church ama kanisa lolote. Iwapo Mungu atasema na wewe kwa njia yoyote, Jumatano nitapeana bahasha hapa. Unasema ningependa kuwa baraka kwa hii mikutano ya hili hema. Nisikize kwa makini, Mungu atakubariki kwa kufanya hivyo. Nasema tena, Mungu atakubariki kwa kufanya hivyo. Lakini pia kuna wakati ambapo unapitia ukame. Kuna wakati unasikia kabisa, jamani, sina kitu, moyo uradhi, lakini sina kitu. Iwapo msaada huu kwa sasa hautapatikana kwangu ama kwako, ni majira tu unapitia. Msaada huu utapatikana kutoka kwa mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwa sasa, kila siku tutakapokuwa tunakutana hapa, tutakuwa tunapokea sadaka. Iwapo umekuja na sadaka yako, naomba sote tuinue mikono yetu kuelekea huku mbele. Sote, uwe na sadaka au una sadaka, unahitaji maombi, naomba nyosha mkono wako kuelekea huku. Baba Mungu, tunapokwenda kuzitoa sadaka zetu katika madhabahu hii ipokeayo kila dhabihu ambayo inakuja mbele zako, Bwana, ninaomba ukambariki kila mmoja aliye mahali hapa. Bariki kazi ya mikono yake, bariki Bwana njia zake, yabariki mapito yake, mfungulie madirisha, milango ya mbinguni na kumwaga baraka za kila namna katika maisha yao. Asante Bwana kwa wale ambao wamekuwa wakiendelea kufadhili mikutano hii, na yeyote ambaye amekuwa akitoa sadaka hapa tangu jana, wabariki, wakuze, uwasaidie. Bwana Mungu wangu, wafanye kuendelea. Hakuna adui yoyote ainukae kinyume nayo atakaweza kufanikiwa. Na sasa natangaza baraka za rohoni na baraka za mwilini, baraka na nguvu ya kufanya kazi na kufanikiwa ikawakalie kwa jina la Yesu aliye hai. Wanapotoka mahali hapa, neema yako iende pamoja nao, ushindi wako uende pamoja na kila mmoja. Yeyote ambaye ni mfanyi biashara ama ameajiriwa, wafanyao kazi katika taasisi za kiserikali, za kibinafsi, yeyote Bwana ambaye anajifanyia kazi zake, wakakuone wewe katika jina la Yesu Kristo aliye pia Bwana na Mwokozi wetu. Kila mmoja aseme amen. Naomba tuseme amen. Naomba tukae kwenye viti vyetu. Hatachukua muda mrefu. Tungependa kufanya ibada iliyosalia, ibada tu ya kupokea dhabihu. Tuna ushers wetu. Ushers wako wapi? Naomba kuona mikono yenu. Ushers, punga namna hii. Angalia karibu na wewe, kuna ushers pande hii. Tuko na usher mmoja amesimama pale, mwingine iko pale, mwingine iko pale, wako kila mahali. Wakati ambapo waimbaji hao, njooni kwa haraka waimbaji, njooni kwa, na kama una sadaka yako iache tu pale, itakuwa vizuri. Asante kwa wale ambao mnafanya hivyo. Wakati ambapo waimbaji hao watakuwa wanaimba, wakati watakuwa wanaimba, naomba utaleta sadaka yako, na tunaleta kwa mpango. Sisi ni watu tulio na mipango. Angalia namna umevaa, inaonyesha utaratibu, inaonyesha mpango. Itakuwa vizuri. Siku tutapeana bahasha. Hizi bahasha unaona ziko na ushers. Sasa zinawahusu washirika wa Deliverance Church hapa. Kama kuna yote umekuja na fungu lako la 10, chukua bahasha hiyo, weka fungu lako la 10 kisha udrop hapa. Lakini Wednesday napeana kwa yeyote atakayesema ningependa kusimama na mikutano hii niweze kuwa baraka. Sikio nitapeana, mtakuja kuchukua hiyo bahasha kutoka kwenye mikono yangu. Lakini hizi bahasha ziko na ushers wetu, ni za tithe, na hizi zinawahusu sana washirika wa Deliverance Church Utawala. Lakini wewe unayetoka katika dhehebu lingine ungependa kuwa baraka, toa sadaka yako, tutaipokea. Fungu lako la 10 rudisha kanisani kwenu.
Hata kama umebarikiwa sana na mikutano hii, fungu la 10, naelewa hiyo kanuni, tafadhali tunza. Jumapili kule kanisani unakokwenda peleka. Jumatano ikiwa utataka kuwa baraka hapa, takupatia bahasha ambayo sio ya tithe, ni bahasha ambayo baadaye nitaipokea hapa kwa wale ambao wanasema ningependa kuwa baraka. Amen. Nasema tena amen. Asante sana. Kwa hivyo basi, angalia Asha anapokualika, tafadhali ukifika kwenye chombo cha sadaka pia hapo utapata maelekezo baada ya kuweka, ili pasiwepo na jam, pasiwepo na msongamano, na itakuwa vizuri. Let us do it well. Asante. Jamani, hao waimbaji wamewabariki. Nakumbuka siku wataja, let's celebrate them for the great work they did today. Brother Kasika, thank you so much, and your team. God bless you. Amen. Amen. All right. Wacha tuongozwe na ushers wetu kuja hapa mbele. Naomba ushers wengine wawe hapa kuwasaidia watu pasiwepo na msongamano. Asante. Tafadhali tukimaliza kutoa sadaka zetu usitoke, tuseme benediction pamoja, itakuwa baraka tunapofanya. Na kesho asubuhi saa 11 takuwa naongoza maombi hapa. Njoo kama unaenda kazini, pitia hapa saa 12:15 tunaachilia watu wanakwenda kazini. Asante. Kwaya.
Sasa nimetambua ya kwamba kwa Yesu kuna raha. Sasa nimetambua ya kwamba kwa Yesu kuna raha. Tuimbe sasa. Nimetambua ya kwamba kwa Yesu kuna raha. Sema sasa. Nimetambua ya kwamba kwa Yesu kuna raha. Oh, sema sasa.